Je, ulisikiliza JamboKenya? Nahodha Vincent Atea.
Western rais miwa, rais miwa. Hili swala tatizo la miwa, kilimo cha sukari Western Kenya, kuna suluhu?
Kuna suluhu na tunaweza kuwa na suluhu kama serikali kuu inataka kusuluhisha shida ya wakulima wa miwa katika factory. Lakini jambo la muhimu ni kwamba serikali ya national lazima izingatie ile serikali ya Kibaki ilifanya kutoa madeni katika hizi factory. Serikali ya Kibaki ilipeleka katika cabinet kwenye nilikuwa, tukatoa madeni, tukapeleka bunge. Wakati huo Robinson Githae alikuwa Minister of Finance, akaleta bunge ikapitisha. Ukiangalia balance sheet ya Nzoia, ya Chemelil, ya Muhoroni, ya Miwani, ya Sony, bado ile ile madeni bunge na cabinet ilitoa iko katika balance sheet zao. Jambo la pili, lazima serikali iajibike kwa kuangalia umiliki wa hizi factory unaenda namna gani. Mimi kwa maoni yangu, wakishamaliza to clean up the balance sheet, hizi factory zigatuliwe, zirudi katika counties kwenye ziko. Na serikali ya Nairobi na serikali ya counties siwe na mkataba ya kuelezwa ya kwamba kama kuna any monies owed, iwe ni kama mkopo wa serikali kwa serikali ambayo inachukua kama miaka 20, 30, italipwa polepole. Alafu hizi serikali za counties, that are just governments like any other government, zisipewe nafasi ya kumanage hizi factories, ziajibike kutafuta strategic investors ambao pia watasaidia in management of the factories ili tuone wakulima wanasaidiwa na namna gani. But the first and foremost person to look after ni mkulima. Ukulima wa miwa katika Western Region imekufa. Ukulima wa miwa katika Nyanza Region imekufa. Ukulima wa miwa kule Pwani ina shida. Na serikali inaendelea kukubali watu kuleta sukari kutoka Sudan, kutoka Malawi, kutoka Brazil, kutoka kila mahali. Sasa Kenya imekuwa supermarket economy. Na ya ukulima, unajua, employs 75% of public workforce in this country. Sasa ukiua ukulima, you are sending 75% of the workforce currently onto the streets. Na pale pale shida ya miwa iko, ndivyo shida ya mahindi iko. Mimi ni mkulima wa mahindi kiasi kidogo hivi. Mwaka moja navuna kama magunia 600 au 800 hivi. Hiyo mahindi kulima gunia moja inakugharimu karibu shilingi 2,600. The cost of production, kutengeneza shamba, kuweka mbolea, kuhaya wale wanapalilia au kupiga dawa. Saa hizi mahindi inanunuliwa katika market za Western na Rift Valley kwa shilingi 1,400, 500. Mkulima atafanya nini? Serikali imesema inataka kununua mahindi kutoka wakulima waweke katika maghala ya Cereals Board. Wamesema wanataka kununua magunia sijui milioni 2, milioni 3 kwa bei ya 2,000 sijui 300. Haitoshi. Sisi kama kamati ya Senate yenye nilikochea na Senator Kamara wa Uasin Gishu tulisema the least walipe mkulima 2000, 3300. Why should the government of Kenya, thinking properly, walipe mkulima wa Mexico 4,600 kwa gunia la mahindi na kurudi Kenya walipe mkulima wake wa Kenya ambaye anazalisha mali ya kulisha wananchi wa Kenya kwa shilingi 2,300? Doesn't add up. Kwa hivyo namuhimiza Rais Kenyatta, think twice, my brother, about farming in this country. If a country must achieve food security, we shall not, and I repeat, we shall not achieve food security through importations. Tunaleta nyanya kutoka Israel, tunaleta wali rice kutoka Pakistan, na Mwea iko hapa. Muhoroni hapa inaitwa nini? Ahero. Ahero imekufa. Tunaleta sukari kutoka Brazil na Mumias Nzoia zinakufa. Tunaleta sasa maharagwe kutoka sijui Argentina na mkulima wa maharagwe anakauka hapo. We must rethink our agriculture.
Je, ulisikiliza JamboKenya? Nahodha Vincent Atea.